Kwingineko, visa vya mauaji ya kimapenzi vimekuwa donda sugu hasa miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kulingana na shirika la WHO, visa hivi vimekithiri zaidi ya asilimia 58 kati ya mwaka 2008 hadi mwaka 2018.
Kulingana na utafiti kutoka shirika la afya ulimwenguni WHO, visa vya kujitoa uhai vimeongezeka kwa asilimia 58 kati ya mwaka 2008 na 2018. Utafiti huo aidha unaonyesha kuwa wanaume wengi wanajitoa uhai ikilinganishwa na wanawake, huku Kenya ikiwa taifa la 114 kati ya nchi 175. Kutana na Mercy Wavinya, mwalimu katika shule ya msingi ya Johnsons eneo la Changamwe, kaunti ya Mombasa. Kwa mbali anaonekana mcheshi na anayeipenda kazi yake, ila usilolijua ni usiku wa giza.
I never knew that friends can become wolves at times. So when I got introduced to Nick, Nick was such a loving guy. He gave me everything, that love I needed, because my parents never wanted to understand me. Yeah. So I decided to have this friendship, more than friendship with Nick. So we decided to fall in love. Let me say it was not falling in love. I think it was lust, because that is not love.
Je, nini chanzo cha visa kama hivi?
He gave me everything, like how guys do to ladies. He took me to salon, whatever you need, he buys without even asking. And he gives me that love and attention that I used to want in my life. I never knew that he will one day come to be a beast in life.
Visa hivi havisababishwi na mapenzi pekee, bali kukosa makazi bora, kutokuwa na uhusiano mwema kati ya wazazi, utumiaji wa dawa za kulevya, uhaba wa fedha na kuishi kwa majuto.
Ikafika Friday, it was Friday. That night I said, I'll cook for you people. There's no problem. I'll devote myself and cook for you. So when I was on the process of cooking, mafuta gas ikaisha. Nikatuma ule caretaker mwenye siku anajua pia yeye alikuwa na hiyo plan, walikuja kuniambia juzi. So nikamtuma mafuta. Because he never had the taste of me, he decided because he had you and I cannot have you, then you will die. So akamix mafuta ya petroli na mafuta ya taa pamoja. So I don't know, may I say, I always say I live by grace. So I closed the door and then I went and approached Nick. I told Nick, Nick, how dare you, your chick calls my mom. So akakataa, si mimi nimpatie namba. Kaambia alitoa namba yake wapi? Because the only person who has my mom's number is you. So we started another fight again, hitting each other, slapping, throwing matusi. So I remember he just hit me once. So I banged the, nikafungua mlango, nikaenda kitchen. Nilichukua hiyo mafuta. I never knew that it was petrol and paraffin mixed. So I poured the mafuta on myself. I said, now you'll die of that guilt because I cannot be loyal to you. Nimenyamaza, you have a side chick, and then you come again and confess love to me. So I can't continue this life. I can't kabisa. So I felt that loneliness inside my heart. And then nikajimwagia mafuta. Then I took the matchbox. Nikawasha. Then I just threw the matchbox ikiwa na moto on me.
Je, ni sawa kutoa uhai wako au uhai wa mpenzi wako sababu ya kutoelewana au hata kufumania mpenzi wako na mtu mwingine?
If I found my guy cheating on me, obviously I'll end the relationship because there's nothing else to talk about.
Will you take an action to commit suicide?
No. No, I can't end my life because of a guy.
To kill him?
No, I can't kill him. Guy, he's a human being. Yeah, I can't kill him.
My reaction, ujue siwezi kuwa na reaction juu ina depend. Saa zingine naweza mwita tukaongea
Like umempata on the act cheating.
on the act. Naweza mwita tu nimuulize kwa nini, ni nini inafanya yani is not, yani she's not satisfied, waelewa? Yeah. Alafu from there tunaachana tu roho safi.
See, you just move out. There's nothing you can do other than killing people. Unakubali matokeo na unasonga mbele tu.
Mimi personally, I can't do anything. I'll just move on with life. Ah, siwezi, mbona ni commit suicide?
You know, one thing watu huwa wanashindwa kuelewa, mbona ucommit suicide juu ya somebody else na some people else need you somewhere, like your parents? So there's no need to commit suicide juu haitakusaidia. Utaacha watu wengine wakisuffer, unaona?
Hatua kali zinapaswa kuchukuliwa ili kupunguza visa hivi, huku tahadhari ikitolewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, wanandoa na wazazi kwa jumla kuhakikisha matendo wanayofanya hayaathiri jamii. Yote 9, 10, kabla ya kuchukua hatua yoyote, fikiria itaathiri vipi maisha yako. Nikiripotia Taswira ya Wiki, jina langu ni Laura Rua.